Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunatizama kauli ya Abu Sulayman Ad-Darani katika maulama wa karne ya pili na ya tatu, 140 Hijri na kufariki 215 Hijri. Katika maulama wakubwa na aqwal alizosema huyu bwana, anasema: man safa sufiya lahu wa man kadar kudira alayhi wa man ahsana fi laylihi kufia fi naharihi wa man ahsana fi naharihi kufia fi laylihi. Na akasema pia huyu Abu Sulayman Darani amesema, man sadaqa fi tarki shahwatin adhhabaha Allahu min qalbihi wallahu akram min an yu'adhiba qalban bishahwatin turikat lahu. Anasema huyu Abu Sulayman Ad-Darani, anasema man safa sufiya lahu, yule anayependa kuweka vitu kwa usafi katika akhlaq, yani akaweka nia yake safi, vitendo vyake visafi, kila kitu anafanya kwa imani na kwa uzuri na kwa kupendeza, hata watu wanampenda kwa kuto kuona uovu wote kutoka kwake. Hupenda kusafisha nia yake na hupenda kufanya mambo yote kwa ya kheri, kwa kufurahisha wenzake. Anayesafisha moyo wake akasafisha vitendo vyake, sufia lahu, basi na yeye pia husafishiwa. Mwenyezi Mungu hujalia watu wote wakampenda, wakamsafia nia, wakamsaidia, wakawa pamoja naye kwa kila la kheri. Waman kadara kudira alayhi, na kinyume chake mwenye kupenda kuchafua mambo na kuwachafua watu na kuwa na tabia mbaya, na yeye pia hufanyiwa kama anavyofanya. Kitendo chake kitakuwa kwa jinsi ya amali yake aliyofanya, na yeye husafishe, huchafuliwa na kufanyiwa vibaya kama anavyofanya yeye. Akaendelea kusema huyo Abu Sulayman Darani, waman ahsana fi lailihi, na anayefanya mambo yote kwa uwema usiku wake, basi kufia fi naharihi, yamtosheleze, atoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpambia na kumtengezea mchana wake. Na kinyume chake akasema, man ahsana fi naharihi, na ikafanya uwema katika mchana wake huyu mtu, basi kufia fi lailihi, Mwenyezi Mungu anamtosha kumfanyia wema na kumtengezea mambo yake usiku wake. Naye akaendelea kusema Abu Sulayman Ad-Darani akasema, man sadaqa fi tarki shahwatin, yoyote atakayesadikisha kauli yake na vitendo vyake katika kuacha matamanio na maasi alikuwa akifanya kwa nia safi kabisa na kwa ikhlas, akawacha shahwa, jambo lolote la matamanio, basi anasema adhhabaha Allahu min qalbihi, Mwenyezi Mungu humfanyia wema na kumridhisha kwa kumuondoshea katika moyo wake hata lile alichukie lile ovu alikuwa akifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyosema katika aya ya Surati Al-Hujurat, walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman, lakini Allah amekufanya muipende imani, amekupendezesheni katika nyoyo zenu imani, wazayyanahu, na kuipamba, fi qulubikum, akapamba katika nyoyo zenu. Hapo hapo pia wakaraha ilaikum al-kufr wal-fusuq wal-isyan, akakufanyeni muichukie kufr na ufasik na kuasi. Mwenyezi Mungu hukupambeni nyoyo zenu. Kwa hivyo hapa kauli hii Aliyosema Abu Sulayman Ad Darani, man sadaqa fi tarki shahwatin, aliyeleta kwa ukweli, kwa ukweli hasa kwamba anataka kuacha yale maasi na matamanio aliyokuwa akiyafanya na kumaasi Mwenyezi Mungu, adhhaba Allahu min qalbi, Mwenyezi Mungu humuondoshea, humsafishia katika moyo wake. Wallahu akram min an yu'adhiba qalban bishahwatin turikat lahu, na Mwenyezi Mungu ni mkarimu zaidi kuliko vile mnavyomdhani kwamba amadhibishe mtu au adhibishe moyo kwa ajili ya moyo ule, matamanio fulani na shahawati yamewacha kwa ajili yake Allah, halafu Allah amadhibishe. La, Mwenyezi Mungu rahimu sana, Mwenyezi Mungu arhamur rahimin. Kwa hivyo jaribu kuacha kosa unalofanya, maasi unayofanya, shahwa, matamanio yote unayofanya, wacha, utie kwa ikhlas katika moyo wako kwamba ya Rab, minawacha hili kwa ajili yako. Ya Rab, minaogopa ghadhabu zako, naogopa kule kuadhibisha kwako. Ya Rab, nitie imani, nichukie jambo hili ninalofanya. Basi naam, kama utafanya hivyo Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Mimi najua watu wameniapia mbele yangu wakasema mimi nilikuwa navuta sigara sana, na siku niliamka usiku saa 9 za usiku nikasujudu katika sala yangu ya sunna, nikaambia ya Rab, nijalie nichukie sigara, sitaki kuvuta tena. Basi ile kuamka tu asubuhi, ile kwanza pakti iliyobakia nyumbani kaivurumisha, ikawa hataki hata kuiona sigara. Na wengi, si mmoja waliofanya hivyo, mimi najua wengine pia wamewacha kwa ajili ya nini? Kwa nia safi kwamba ya Rabbi nijalie niwache tabia mbaya. Na ikiwa kweli kwa moyoni hasa sidq, umesema kwa ukweli hasa na ikhlas, Mwenyezi Mungu anakuondoshea, anakufanya uchukie. Na hili jambo ni la uhakika. Achana na wale wanaosema mimi siwezi kuacha sigara, nitaiachaje? Nimejaribu kuacha wiki moja, wiki mbili, basi sikuweza, nimerejea tena tena, nimerejea kwa nguvu zaidi. Mwongo, mwongo, hajawacha kwa ajili ya Allah, hajawacha kwa nia safi, kawacha kwa kujidanganya nafsi yake. Kama atamsadikisha Allah, Allah atamsadikisha yeye. Naam. Kwa hivyo haya maneno yana maana kubwa sana. Yani bila shaka tunatakiwa sisi tujichunge nafsi zetu, tutizame jambo gani tunalifanya la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Tujaribu kutia katika imani zetu na katika nyoyo zetu nia ya ukweli na ikhlas kwamba ya Rab, nataka kuliacha jambo hili. Basi bila shaka Mwenyezi Mungu atamjalia alichukie na wala asilisogelee tena jambo hilo. Wallahu a'lam.